Mwanaume huyu leo alikuwa anapata nafasi ya kucheza na binti yake ambaye ni mgonjwa wa kansa. Akiwa anaendelea kucheza naye, ghafla anaanza kutoa damu. Mshikaji anamchukua yule mtoto wa kike, anamkimbiza hospitali kwa manesi. Huyo msichana anaitwa Sal, ana ugonjwa wa kansa, anatakiwa kupata uloto ili aweze kupona. Asipopata uloto atakufa, na huyu mshikaji ni baba yake. Ukiacha tu kwamba huyo mtu wa kutoa uloto kumpata ni ngumu, pia hata pesa ya matibabu nayo inakuwa ni shida, sababu ni gharama sana. Ila mshikaji anapambana awezavyo ili aweze kufanikiwa kumponesha binti yake. Kuna mtu alisema kuwa atampa uloto, ila yeye yupo Hong Kong, hajawahi kumpigia simu, akawa hajashika simu. Anatoka kwa binti yake na kwenda kazini. Huyu jamaa anafanya kazi gerezani, jina lake anaitwa Chai. Chai anaipenda kazi yake na ni mlinzi ambaye hana uzembe kabisa kazini, hapendi uzembe wowote. Ila leo kuna mfungwa mmoja analetwa, wakampiga maji kwanza, wakaenda kumpiga picha, kisha wakamleta kwa warden. Huyu warden anaitwa Kochung. Kochung ni warden ambaye anakula rushwa sana, kiasi kwamba hapa kwenye hii gereza kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo sio, ambayo hayafai kabisa kuwepo kwenye gereza. Mshikaji aliyekamatwa anasema kuwa mimi sihusiki na chochote, na kwanza mimi nahitaji kurudi kwetu Hong Kong, huku mimi nafanya nini? Sina kosa lolote. Ila Kochung alibadilisha picha ya karatasi moja akaweka picha ya yule mfungwa mpya, akawa amehukumiwa kabisa. Ila sasa huyu mshikaji hakutaka kukubali kukamatwa kizembe, alianza kuwasha moto akitaka kutoroka. Yeye sio Mthailand, ni Mchina. Ameamka na kujikuta yupo Thailand, kwa ni lazima pambane. Ila sasa anakutana na mwamba wa kuitwa Chai. Huyu Chai hana uzembe kazini, anamchapa japo na yeye sio haba, ila kwa Chai anakalishwa. Kisha wanaenda kumtupa kwa wafungwa wengine. Akiwa kwa wafungwa, alianza kupiga kelele na kuambia kuwa mimi ni polisi kutoka Hong Kong, nisikilizeni. Na anaongea Kichina humu. Wale wote hawaongei Kichina, wanaongea Kithailand, kwa hiyo haumuelewi anachokiongea. Flashback inatuonyesha jamaa maisha yake yalikuwaje. Huyu jamaa jina lake anaitwa Kit. Kit alikuwa ni undercover kwenye kundi moja la kigaidi. Kundi hilo walikuwa wanafanya biashara za kuuza viungo vya binadamu. Akiwa anafanya kazi kwenye hilo kundi ili aendane na watu wanaofanya nao kazi, alikuwa anatumia madawa ya kulevya kiasi kwamba mpaka akawa teja. Na huyu unamuona hapo, huyu ni mjomba wake anaitwa Wa. Huyu ndo kamweka kama undercover kule kwa wahalifu, akiwa anafanya kazi na wahalifu. Wahalifu walikuwa wamemwamini, kwa hiyo walikuwa wanampa oda zingine anakuwa anazijua kabla ya kufanya. Na leo anaambiwa na bosi wake kuwa wamepewa kazi ya kuteka watu wawili wawapeleke sehemu walioambiwa. Kiti anatoka nje na kupiga simu kwa askari, anamwelekeza kitu ambacho anaenda kufanya, kwa hiyo awe tayari. Akampa mpaka location. Muda ulipanga ukafika, wakasogea eneo la tukio. Eneo la tukio kulikuwa na mwamba hapo akiwa na mwanamke pembeni. Hao ndio watu ambao wanatakiwa kutekwa, ila pale kuna vikosi vya watu wengi sana, kuna maskari na wahalifu wengi. Kwa hiyo wakiwa wamekaa pale, ghafla kunatokea kutokuelewana, wakaanza kupigana risasi. Maaskari walikuwa pale, risasi zikaanza kulindima huku na huku, maaskari na wahalifu. Kiti inabidi awe askari sasa, ila inabidi acheze vile akiwa askari asijulikane na wenzie, maana watamuua, awachelewe kumuua snitch. Akiwa amemshikilia yule ambaye alikuwa anatakiwa kutekwa, akachoropoka na kukimbia. Anakimbia, Kiti akamkimbilia, akapigwa na kuanguka chini. Kiti anapoenda akakutana na mwamba huyo. Mwamba ana bastola. Jamaa akarudi alikotoka, anakutana na askari, anaanza kumwambia kuna mtu anataka niue huko, mpige huyo hapo. Askari hamjui Kiti kuwa ni undercover, anataka kumlenga, ila pale pale anatokea mjomba wake Kiti akamzuia. Baada ya kumzuia, bosi wake yule wa upande wa wahalifu akawa ameona lile swala, wakagundua kuwa jamani snitch, akamlenga kumpiga risasi, lakini bahati nzuri mjomba alikuwa pale, akawa ampiga risasi ya shingo. Afu mshikaji ambaye alikuwa anatakiwa kutekwa akawa ampiga risasi ya mgongo, akajeruhiwa. Kiti na wahalifu wenzie wakaanza kutoroka, maskari wakiwaandama, wakajirusha mpaka chini, wakachukua boti ndogo na kusepa. Maskari wanawaacha watoroke. Wakiwa kwenye boti, simu yake Kiti ikaita, alikuwa anapiga, alikuwa ni Chai. Sasa kumbe mtu ambaye anatakiwa kutoa uloto kwa binti yake Chai ni mshikaji wa kuitwa Kiti ambaye yupo gerezani na gereza hilo analinda Chai. Wakiwa wamekaa wametulia, kuna jamaa mmoja anatokea na kuanza kuwaua wahalifu wenzie na Kiti, akambakiza Kiti peke yake. Hapo sasa walikuwa China, vyote vilivyotokea walikuwa China.
Ukiachana na ile stori yote, kuna mambo ya kuitwa Mr. Hang. Huyu Hang ana tatizo la moyo, na ili aendelee kuishi inabidi apate moyo mpya, na mtu ambaye madaktari wamepitisha kama mtu anaweza kumpa moyo akaendelea kuishi ni ndugu yake. Kwa hiyo hata pale alikuwa anataka kumteka ndugu yake auchukue moyo, aende akajiwekee yeye, aendelee kuwa maisha, afu ndugu yake afe. Ni binafsi kiasi gani? Na anajifanya kama hajui chochote akiwa anaongea na askari, yani haelewi chochote. Ile jamaa ndo mtu mbaya sana kuliko wote. Story inaturudisha Thailand. Baada ya kuuawa wale wahalifu wote, Kiti alichukuliwa na kuletwa Thailand, akafikwa na kufungwa jela. Jela hiyo mlinzi ni Chai. Chai sasa hajui kuwa Kiti ndio mtu ambaye anapaswa kutoa uloto kwa ajili ya binti yake, na kwa kazi nzuri ambayo ameonyesha Chai siku ile, bosi anampa hela kumwambia kuwa nimesikia mfungwa mwenzio anasema binti yako anaumwa, hii hapa hela, kama ukihitaji nyingine niambie. Chai alishukuru sana, maana binti yake anahitaji hela ili matibabu yaweze kuendelea, na akitoka kazini achoki kwenda kumpa faraja binti yake. Chai akuchoka kujaribu ile namba ya mtu ambaye anapaswa kumpa uloto binti yake. Akapiga simu, simu ikaita ikapokelewa, ila sasa yeye anaongea Kichina, huyo anaongea Kithailand, wakawa haelewani. Kwa hiyo ikabidi aende kwa mfungwa wa Kichina ambaye ni Kiti. Anafika na kukabidhi simu, akamwambia ongea, ila Kiti haelewi chochote. Ikabidi atranslate na kumwambia kuwa naomba ongea na huyo jamaa kwenye simu, ni Mchina, ongea halafu utaniambia amezungumza nini, binti yangu ni mgonjwa sana na kutegemea wewe kwenye hili. Akaanza kuongea, jamaa alichomwambia mwenye simu akasema hivi, mimi sio mmiliki wa hii simu, mimi nimeikota tu. Kwa jamaa simu hajui ni ya nani, na hao wanataka mtu ambaye anamiliki ile simu ili aweze kupata uloto kwa ajili ya binti yake. Kiti anamaliza kuongea na jamaa. Chai akachoka sana. Kama kawaida, Chai akuchoka kwenda kumuona binti yake, kumjulia hali kila muda, anakuwa karibu naye kumpa faraja binti yake, angalau ajihisi kama bado mzima, maana ukiwa na kansa wanakupa siku kadhaa za kuishi, kama sio miezi au miaka. Na baba alikuwa anapambana kumtafuta mtu ambaye atampa uloto binti yake, na binti naye alikuwa anapambana. Baba na mwana wanajitahidi kumtafuta ambaye alisema atampa uloto. Huyo askari akiwa hospitali hapa anakutana na Mr. Hang, wanaanza kuongea. Askari aligundua kuwa huyu jamaa ndio mtu ambaye anahusika na utekaji wote, akataka kumkamata, ila mshikaji alimuonyesha video ya Kiti akiwa amefungwa jela, wanamsukumia mateso, anamwambia kwamba naomba umlete ndugu yangu sehemu ambayo nitakwambia, huyu Kiti atakuwa mzima, usipofanya hivyo hakika atauawa. Sasa kipengele kinabaki kwa askari, akicheza Kiti atakufa. Na mkuu wao, mkuu wa kikosi, aliwaambia inabidi wasimpeleke sehemu yoyote kwa sababu yule ni mtuhumiwa na atafanya wampate mtu ambaye anafanya biashara za kuteka watu. Ni yao kubwa ni hiyo. Huku upande wa Kiti akiwa kwenye selo yake anaanza kujichoma na kitu chenye ncha kali. Walinzi wa jela wakamuona, wakawa wamekimbia kwenda kumzuia, kitendo anachokifanya ni kibaya. Wanafika na kuingia, anachokifanya Kiti anawachapa, kisha anamteka mmoja akiwa anataka kumchoma na kitu chenye ncha kali kwenye shingo yake, akamsukuma kwa ndani, akafunga mlango, akafungia wale askari mle, askari jela. Kisha yeye akaanza kukimbia huku na huku. Anachokifanya Kiti anatafuta mawasiliano kwanza kwenye kile kidonda, ikabidi aweke dawa ya kupunguza maumivu. Akawa amepata simu pia, akaanza kutafuta mawasiliano sasa, network mle gerezani hakuna network, kwa hiyo inabidi aitafute network sehemu yote iliyopo, apige simu kule kwa mjomba wake amwambie yupo sehemu gani, maana anajua mjomba wake hajui yupo wapi. Kwenye gereza mle kikaumana, watu wakaanza kutoka hovyo hovyo. Warden ile swala aliliona, kwa ikabidi atoke na yeye kwenda kuzuia wafungwa wasifanye fujo. Chai akiwa anamtafuta Kiti anabahatika kuwaona wanawake na watoto wadogo, anauliza nyie kina nani na mnafanya nini hapa? Akataka kuwakimbilia akawa amekimbia. Kisha bwana jela anakuja kumkata jicho. Kisha rafiki yake Chai anakuja na kumwambia kuwa hujaona kitu, tuondoke, hujaona kitu, ndio alichomwambia. Wafungwa huku wamesala, wamevurugwa, yani wanataka kutoroka, na kitu hiki amesababisha Kiti. Kwa hiyo wafungwa walikuwa wanachapa askari mpaka msaada ukafiki, hao askari itakuwa imechapika sana. Bwana jela akikutana nao wengine anawachapa, sio hapo bwana jela, bwana jela anajua huyo. Askari wakaongezeka kuja kutuliza ghasia mle. Kiti hakutaka kushikwa kizembe, alikuwa anapigana na Chai, hakutaka kumwachia nafasi eti amkamate na wala amzidi kumpiga.
Pigwa na kurudisha mapigo kama kawaida, huku bwana jela kwenye ile jela ana biashara yake ambayo anaendesha ambayo ni biashara haramu. Ndio maana unaona kuna vijana wadogo wapo pale, au vijana wapo kwa ajili ya biashara zake ambazo anazijua yeye. Mtu akifa pale jela, viungo vyake vinauzwa, watu wanajipatia pesa kutokana na kiungo cha mfungwa alifariki. Hiyo ndo kazi ya bwana jela, ni mtu ambaye anakula rushwa sana. Huku Kiti na Chai bado wanapigana. Kiti akawa amempiga Chai, akamwona mtu amepandisha juu, akajua pale kutakuwa na network, akapanda juu, anaipata network, akawa amepiga simu, simu ikaenda alipopiga, ila ghafla kuna mtu anakuja anapiga ile sehemu alikuwa amesimama, akaanguka chini, simu ikawa imepokelewa na mjomba wake, ila sasa kukawa hakuna mtu ambaye anaongea. Mjomba alihisi tu yule atakuwa ni Kiti, na mjomba yuko na wenzie wanampeleka ndugu yake Mr. Hong ili aweze kumpata Kiti kama alivyoambiwa na alivyoahidiwa. Wakawa wamefika Thailand. Yule mjomba ambacho anakifanya akamweka yule ndugu yake Mr. Hang kwa rafiki yake nyumbani kwake, afu yeye akaenda kutafuta msaada mwingine, anataka kwenda kumuona Kiti kama ni mzima au amekufa. Anamtafuta yule mlinzi ambaye anafanya kazi kwenye ile gereza, akampatia mzigo wa pesa za kutosha. Alijua kuwa hatakataa. Kweli mlinzi alikataa zile pesa, akachukua. Usiku usiku mjomba akawa ameingia kinyemela pale gerezani. Kiti akamchukua na kwenda kumkutanisha na mjomba wake usiku usiku bila ya Holden kuambiwa. Mjomba anamwona Kiti kwa shauku, anataka hata kumkumbatia, ila wale askari wanawafunga pingu huku na huku ndio waanze kuongea. Tukirudi upande wa ndugu yake Mr. Hang, kuna yule askari ambaye alikataa wazo la kumrudisha ndugu yake Mr. Hang kwa kaka yake. Alipata taarifa ipo wapi, akaja na maskari wengine kuja kumkamata na kumrudisha kituoni ili wakamhoji vizuri. Ila ghafla kuna mtu wa visu anakuja na kuanza kuchinja chinja, yaani huyo yeye angalii cha nani na haongei, kazi yake ni moja, ni kuchinja. Anachinja, ambaye ameambiwa asichinje ni yule ndugu yake na Mr. Hang. Kwa hiyo hapa hata angalia cha askari, hata angalia cha bunduki, yeye kazi yake ni kuchinja. Walikuwa wamejisahau maskari kizembe kizembe, wanakaa kizembe. Yeye kazi yake moja tu ni kuchinja. Mambo anachinja sana huyo. Hakuna askari aliyopona mbele ya kisu cha jamaa. Akawa amefanikiwa kumpata ndugu yake Mr. Hang, akatoa taarifa kwa bosi wake. Upande wa pili, yule mlinzi wa gereza alikuwa anamwelekeza Chai kuhusu zile pesa, inabidi akatumia zile pesa kumtibu binti yake. Akiwa anaendelea kuongea, askari anakuja na kumwambia muda umeisha, wakiwa wanataka kuwarudisha hivi, jamaa anaingia wa kuitwa Kochung ambaye ni bwana jela. Aligundua hapo pale, akawa amemkamata mjomba wake na kumweka kwenye cage. Alilalamika sana kuhusu Chai na wenzake hawakufuata sheria zake, japo anawalipa pesa ndefu, ambacho anaambia inabidi wamuue mjomba wake Kiti. Chai hakutaka kufanya vile, ila Kochung alimwambia kuwa kama ukiweza kumuua huyo hapo alivyo kwenye keji hapo, huyo msichana unayemuona hapo, madokta wamempima na ameendana na binti yako, kwa hiyo anaweza akamsaidia binti yako akapona akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Cha kufanya inabidi umuue huyo mjomba, usimwache. Chai akiwa anaendelea kufikiria, rafiki yake akasema kuwa acha nimuue mimi. Akawa amesogea kwenye ile keji akamchoma kisu, ila pale pale anaingia jamaa kuitwa Mr. Hang. Anafika pale anaanza kuongea na Walden. Walden alimshukuru sana kwa kumsaidia maisha yake. Inaonekana Walden kashai kusaidia maisha yake na Mr. Hang. Kwa hiyo sasa kumlipa kwa kile alichokifanya, Mr. Hang huwa anafanya kazi zake mbaya zote, kwa mfano kuuza viungo vya binadamu na kuteka watu, alafu anakuja kuwafunga kwenye gereza yake. Mr. Hang anasogea kwa mjomba wake Kiti na kumwambia kuwa mimi pia huwa nasaidia watu na nimesaidia watu wengi sana kama ulivyosikia hapo. Sasa nataka kuchukua maisha ya mdogo wangu ambaye ni ndugu yangu kabisa. Sitaua wengi, nitamuua yeye tu na kuchukua moyo wake, alafu inaonekana kama ni kosa kubwa. Acha ujinga wewe. Mjomba alimwambia kwamba wewe ni kichaa, si ndio? Haiwezekani uone la kuchukua maisha ya ndugu yako. Jamaa kama ameondoka baada ya kuongea vile, kisha akiwa anatoka nje akawa amepanga muda wa kufanya surgery ili jamaa abadilishwe moyo, sababu ndugu yake Mr. Hang kashapatikana, kilichobaki ni surgery. Kiti na mjomba wake wakawa wamepelekwa kwenye maabara ya Wakorea. Wakorea kazi yao ni moja, ni kuchinja na kuondoa ogani zote kwenye mwili ili waweze kuziuza. Kwa hawa wameletwa hapa ili kuchinjwa, na hawa Wakorea hawana masiara kazi yao hata kidogo. Wakiwa wanapata chakula, mjomba anaona hii ni nafasi, anaanza kujifungua, akafanikiwa kujifungua kwa kujikaza, akafanikiwa kuchukua funguo akamrushia Kiti, wakafanikiwa kutoka, lakini Wakorea walikuwepo kwa nje pale, kwa hiyo wasingeenda sehemu yoyote. Mchezo kaanza, kichapo, wanapigana. Ila sasa Chai alitoka na ndugu yake kwenda kwa binti yake, maana binti yake alimpigia simu na kumwambia kuwa yule mtu ambaye anataka kuja kunipa lolote kapatikana. Ikabidi atoke. Akiwa njiani alijihisi vibaya Kumwacha Kiti na mjomba wake, maana alijua atauawa vibaya. Akarudi kuja kuwaokoa. Chai hawajui kina Kiti na mjomba wake, ila aliona ni watu wema, akaja kuwasaidia. Hawa Korea wana roho mbaya sana. Akiwa anaendesha gari, kuna mmoja anambeba mama mwenye ujauzito, anaenda kumtupa mbele ya ile gari anaoendesha Chai. Anapiga breki, anaanza kurudi nyuma. Wakorea hawapo, yani hawataki kumwacha. Alivyokuja ndivyo ambavyo atamkaribisha. Kiti na mjomba wake wanafanikiwa kupata gari, wanaanza kuondoka. Gari ambayo alikuwepo Chai ikapata ajali. Bahati nzuri Kiti na mjomba wake na rafiki yake Chai akawa amefanikiwa kutoka salama, wakaenda hospitali wakapewa huduma ya kwanza. Akiwa hospitali pale, Kiti akaanza kuzunguka zunguka akitembea tembea, anaangalia wodi aliyopo binti yake Chai, akapishana naye. Huyu binti yeye anampigia baba yake kwa furaha kabisa, anataka kumwambia yule mtu ambaye anataka kumpa uloto, kampigia simu na kumtumia ujumbe, ndio ambacho anataka kumwambia. Bahati nzuri picha aliyotuma kwa baba yake Kiti akawa ameiona picha ile, ile ni sura yake. Kwa hiyo binti akawa amempata na akamjua mtu ambaye anatakiwa kumpa uloto apone aendelee kuishi kama watu wengine. Kiti anaenda kwa daktari, daktari anamwambia kwako wewe ni jambo jema kumpa uloto yule binti, ila kwa sababu umeshakuwa teja tumia madawa ya kulevya, itachukua muda kidogo ili yule binti aweze kupata uloto wako, la sivyo itamletea matatizo yeye upande wake. Kiti anajisikia vibaya sana, anaenda na kuanza kuongea na Saa. Saa anaumia sana kusikia maneno anaambiwa na Kiti kwamba hawezi kumpa uloto kwa sababu kashafanya vitu ambavyo ni vibaya ambavyo hawezi kufanikiwa kuongea huo uloto ambao anahitaji. Ilikuwa ni masikitiko tu ama cha kufanya. Mshikaji mpaka analia, ni mtoto mdogo, ila anambembeleza vile vile na kumpa faraja. Tukirudi upande wa Chai, Chai yupo kwa Korea, wanamsukumia mateso au washikaji ni wanao mbaya. Mshikaji wamemfunga kamba wakiwa wanamnyonga huku wanampiga kwa chini, ni mateso juu ya mateso yani, na hawajali wala nini. Meli kutoka China ikawa imefika Thailand ikiwa imembeba kaka yake Mr. Han. Lile swala Kiti alikuwa amelifuatilia kwao, akaanza kufuatilia ile gari inaenda wapi. Wakamfikisha kaka yake Mr. Han sehemu ambayo alikuwa anatakiwa, kwa sababu Kiti alikuwa shajua kwamba wanafanya biashara za hovyo, kwa hiyo alitaka kwenda kudili nao yeye mwenyewe. Akawa ameenda akiwa anatembea kuelekea sehemu ambayo anahitaji yeye, kuna mtu anarukia na kutoka kumchoma kisu. Huyo mshikaji yeye ni mavisu, yaani anacheza na visu huyo noma. Akaanza kuchapana naye kwa visu visu visu, jamaa anakwepa. Alipoona kwamba visu vya karibu anakwepa, akaanza kumrushia visu vya mbali, ila mshikaji hata visu vya mbali anakwepa pia. Kwa jamaa wa visu alikutana na mtu ambaye ni mtaalamu wa mambo, akawa anamchapa akamwangusha chini, kisha akaenda kushika kisu chake na kumvunja mikono na miguu, akawa amemaliza pale pale. Nia yake ilikuwa moja, ambacho anakitaka yeye, anataka ndugu yake au rafiki yake wa kuitwa Chai wamwachie kule walipomkamata. Akafika na kumteka yule Mr. Han. Upande wa Chai, yule bosi anakuja na kuanza kumwambia kwamba nimekupa pesa, nimekupa mpaka mtu ambaye anaanza kutoa lolote kwa ajili ya binti yako, wewe umekataa, umeamua kunisaliti, wewe una akili kweli yani? Na kwa hali hiyo sasa namuua hadi mtu ambaye alitakiwa kutoa lolote kwa ajili ya binti yako. Mshikaji hana huruma, akamuua pale pale, kisha akamwambia Wakorea, e bwana mchinjeni mnavyotaka. Hawa Korea ndio la yao kuchinja. Akiwa anatoka nje anapokea simu ghafla, ni Mr. Han alimwambia kuwa mlete huyo mshikaji haraka, la sivyo unaweza kufa hapa. Kwa hiyo ikabidi arudi haraka haraka tena kwenda kuwazuia Wakorea. Wakorea walikuwa wanaandaa kitoweo, wampasue tumbo kwanza, waangalie kuna nini. Anakuja na kuwazuia Wakorea, akawa amemchukua Chai akaenda naye mpaka sehemu ambayo Kiti alipo. Huku pande pili tunaonyeshwa Saa anatoka hospitali, kuna sehemu anaenda kupanda mmea wake ambao anapenda sana. Wakorea wakiwa wamefika na Chai walirushiwa begi, ikabidi watazame kwenye begi kuna nini. Wakasogea na kutazama, wanadhani kuna bomu. Baada ya kufungua wakutana na maski. Ile maski ilikuwa ni kidhibitisho cha kwamba Kiti kafika kwa binti yake Chai. Pale pale umeme unazima. Baada ya umeme kuzima, risasi zinaanza kulindima. Alikuwa ni Kiti anachapa risasi. Chai baada ya kuona vile akajifungua kutoka kwa yule mshikaji alikuwa amemkamata, akachukua bunduki na kupiga risasi zile minyororo, akawa amekata. Kisha wanaanza kupambana na wale Wakorea. Wakorea hawachoki, wanakuja kama mvua, ila sasa wamekutana na kina Kiti na Chai, au nao wakati tamaa, yani wanapigana kwa uchungu mkubwa sana. Wakiwa wamefanikiwa kuwapiga, wakaenda kujificha kwanza, wapumzike kidogo. Wakiwa wamepumzika pale, Kiti akapata nafasi ya kumuonyesha picha yake Chai, kumjulisha kuwa yeye ndo alikuwa anatakiwa kumtolea uloto binti yake. Chai akawa amemjua ambaye anatakiwa kumpa uloto binti yake. Walikutana sehemu ambayo haijulikani, wakaanza kusaidizana mpaka leo hapa walikuwa wanasaidizana bila kujua, kumbe walikuwa washawahi kuongea kwenye simu. Kwa Sasa hivi akianza kupigana hapa, inabidi walindane wote. Huyu mwingine ni baba wa Saa na mwingine ni mtu ambaye anatakiwa kumpa uloto Saa ili azidi kuishi muda mrefu. Huku Saa na yeye anafika sehemu ambayo anahitaji kuchimbia ule mti wake. Upande wa pili, Kochung huyu ni warden. Baada ya kuona wale vijana wote wameshindwa, anaingia kwenye kazi yeye mwenyewe. Mshikaji anapiga kama AI, yani robot. Afu kwenye mapigo yake yote anayopiga mshikaji anakuwa kama amepangilia, yani kwamba nitapiga hivi, nitapiga vile, na kila anavyokuja Kiti abahatishi chochote zaidi ya kupigwa. Mshikaji anapigana amevaa suti, ila suti yake haichaniki hata kidogo, anamchapa. Cha zaidi anafanikiwa kumvulisha koti tu, ila vyote yeye anachapika. Huku bwana Chai anamalizia wale wa Korea, na huku mtu na kaka yake wanauana, hakuna jinsi tena, inabidi wauane tu. Maskari walijua wanachotaka kufanya, kwa hiyo wanauana, ambaye atazidiwa hapo ndio huyo atakufa, ila hata mwingine akimuua huyo yeye atakufa tu, sababu moyo wake una matatizo makubwa sana. Huku pande wa Kochung akamchapa Kiti akiwa anaendelea pale, anakuja kwa kasi Chai na kumlukia, akufanikiwa kumpata Chai anayanyuka na kwenda kuanza kupigana naye, ila mshikaji kila anavyopiga yeye inaonekana kama ashamsoma tayari mtu ambaye anapigana naye, kwa hiyo inakuwa ni vyepesi sana kumchapa mtu ambaye anapigana naye. Hapo alimchapa mshikaji, akamchapa teke, alipomchapa teke akamchapa kofi, akazunguka na kuanguka chini. Akaja Kiti kutaka kumgusa lakini hakuweza, alipotaka kumweka chini akamzungusha jamaa, akajizuia hapo kwenye kichwa asiumie, anaanguka chini na kusimama kwanza kuwachapa hawa, wakaanza kumchapa hivi, ila jamaa alikuwa ni noma sana, aliwachapa wote wakawa wamezidiwa. Baada ya kusimama, wakajiuliza wafanye nini ili waweze kumchapa huyu mshikaji. Walichokifanya sasa, walikuja na staili moja hivi, wasimpe nafasi ya kujiandaa, yani huyu anapiga, huyu anapiga, akitoka huyu anapiga huyu. Wakawa wamefanikiwa kumpiga jamaa, akaanguka chini kwa mara ya kwanza. Jamaa anamweka chini, mshikaji akaamka, ila hakuacha ile tabia, wakaanza kumpiga vile vile. Jamaa ni noma. Chai anaenda kumpiga kiwiko, akampiga kiwiko na kushuka chini, ila mshikaji alipoona hivi anazidiwa, akatoa visu vyake akamchoma tumboni, akanyanyua kutaka kumchoma kwenye moyo. Chai akawa amezuia na kumpiga pembeni, ila mshikaji anarudi kama Ronaldo, anamchapa teke moja. Chai akabinuka na kuanguka chini akiwa amelala pale. Chai Kiti anazidiwa na kuwekwa dirishani, afu Kochuni anamchapa akawa anaanguka kutoka juu ya ghorofa mpaka chini. Bahati nzuri Chai akawa amenyanyuka, akafika akampiga Kochun, akawa anamfuata Kiti anakoenda. Bahati nzuri akawa ametupa ule mnyororo akamshika Kochuni. Kwa bahati mbaya Kiti akiwa anaenda chini akadaka tai ya Kochun. Hapo ndo ngumi ziliishia. Tunaonyesha upande wa pili, binti yake Chai anafanikiwa kumaliza kupanda ule mti wake alikuwa nao, ila ghafla anatokea mbweha na kumtisha, analala pale pale, huku ndugu wawili wakawa wameuana, na hapo na hapo walifanikiwa kutoka Chai na Kiti wakawa wamepona. Chai akamtafuta binti yake na kumpata kwa furaha kabisa, akamkumbatia. Stori inaishia hapa. Kwa hiyo kitakachofuata hapo, watasubiri huo muda ambao watapangiwa na dokta ili aweze kumpa uloto binti yake Chai. Kama umependa stori hii, tukutane kwenye stori nyingine kama hii. Subscribe, ulike, usisahau kucomment. Asante na karibu tena kwenye chaneli hii.